من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فاتقوا الله يا عباد الله لعلكم ترحمون. معاشر المسلمين، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa inna min minahillahi azza wa jalla ala ibadihi minhata at-taladhdhudh bil ibada, wa a'ni biha ma yajidu al-mu'min fi hadhihi ad-dunya min rahati an-nafs wa sa'adati al-qalb wa inshirahi as-sadri. Qala ta'ala: man 'amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Ndugu zangu Waislam, miongoni mwa neema na tunu ya Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadihi, kwa waja wake, minhata taladhdhudh bil ibada, neema ya kuionea raha ibada, neema ya kuionea utamu ibada unayoifanya. Wa a'ni biha, na kusudio ya hayo ni yale anayoyapata Muislamu katika dunia hii, min rahati nafsi, katika furaha ya moyo au raha ya nafsi yake, wa saadati alqalbi, na furaha ya moyo wake, wa inshirahi sadri, na kukunjuliwa kifua chake. Mwanadamu huyu au Muislamu huyu, inda alqiyam biibadatin min alibadat, anaposimama kufanya ibada miongoni mwa ibada, yani anapokuwa katika ibada anahisi ladha na tamu na furaha katika ibada ile. Allah subhanahu wa ta'ala asema, man amila salihan, yoyote atakayefanya mema, min dhakarin au untha, awe mume au mke, wa huwa mu'min, lakini sharti lipatikane awe ni mu'min. Hali ya kuwa ni mu'min, basi falanuhiyannahu hayatan tayyiba, mtu huyo tutampa maisha mazuri, tutampa furaha, tutampa kanaa katika maisha yake. Ndugu zangu Waislamu, yambaghi lilmuslim an yas'a jahidan nafsihi, yatakana muislam afanye bidii sana, jahidan ni nafsihi, kuisukuma nafsi yake katika kufikia kupata ladha ya ibada, katika kufikia katika kupata furaha ya moyo wake na kupata tamu na ladha ya iman aliyokuwa amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad kana nabiyuna sallallahu alayhi wasallam yaqulu li Bilal, qum fa arihna bis-salah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwambia Bilal, simama tupate raha katika sala, bimaana adhini, tuingie kwenye sala tupate raha na ladha ya ibada tunayomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anafanya kwa sababu anapata ladha ndani ya ibada na anapata furaha kwenye moyo wake. Lakini tuje katika baadhi yetu, illa man rahima Allah, yuadhinu almuadhdhin lis-sala fanajidu fi anfusina tathaqulan wa takasulan anha. Wengi katika sisi, illa man rahima Allah, muadhini huadhini, ukaona wengi katika sisi kwenye nafsi zetu twasikia uvivu kuenuka, twasikia uzito kuifata sala kama ile. Wanadkhulu almasjid, na pia tunaingia msikitini, hapo tutakapoenuka na uvivu wetu.
Na kusikia uzito kuifuata ile sala, tunaingia msikitini kaannana tairun fi qafsin, kama ambaye ni ndege yuko kwenye kiota, kajikunja kabisa. Muislamu ameingia ndani ya msikiti, muadhini ulipoadhiniwa kwanza akahisi uzito na uvivu, kisha kaingia msikitini kama ambaye kwamba ni kindege kiko ndani ya kijumba chake kimejikunja. Ndivyo anavyokaa ndege kwenye nyumba yake. Nuaddi sala, ndugu zangu Waislamu, tunatekeleza sala ajisadan bila ruhin, kimili tu, lakini hakuna roho kwenye ibada zetu. Tunasali, tunatekeleza ibada, lakini ajisadan, mili iko hapo, bila ruhin, lakini roho hakuna kwenye ibada ile, bimaana hakuna ladha kwenye ibada ile. Nantadhiru taslimata al-imam wama nadri madha qaraa al-imam. Wengi wetu twasubiri tu sasa salamu ya imamu itapigwa saa ngapi, wala hatujui nini kasoma imamu kwenye sala ile. Tuko ndani ya sala kimili tu, lakini roho hatumo. Wengi wetu hatuko kwenye ibada roho kiroho pale, hatusikii ladha ya ibada. Twasubiri salamu ya imam tutoke haraka haraka, wala tukiulizwa imamu kasoma nini rakaa kwanza au rakaa pili, hatukumbuki wala hatujui. Naqra'u alquran alladhi law unzila ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Na wengi wetu twaisoma Qur'an ambayo kwamba lau ingeteremshwa kwenye mlima ungeuona mlima ule una unyenyekevu na utapasuka kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tuhdithu qira'atuhu fil qalbi lana khushu'a, lakini sisi hakuna khushuu kwenye nyoyo zetu. Qur'ani yasomwa, imamu yasoma, au waisoma mwenyewe kwenye moyo wako, lakini hatuna khushuu kwenye nyoyo zetu. Wa ma dhalik lam najid wala tajri min a'yunina dumu', wala hatutokwi na machozi kwenye macho yetu. Tunaisoma Qur'an, inasoma Qur'an, lakini hatuna khushuu ndani ya Qur'an ile, hatuna ladha na furaha na saada katika ibada kama ile inayoposoma Qur'an. Tutaondoka mahali pale hatuna khushu' wala hatukitingisika nyoyo zetu kwa kusoma Qur'an. Nasumu Ramadhan, tutafunga katika mwezi wa Ramadhan, shahrun hafilun bianwa'i alibadat, mwezi ambao kwamba umekusanya ibada nyingi. Kila aina ya ibada utakapoifanya Ramadhan ni ibada kubwa sana na ujira zaidi. Wa ma'a dhalik lam najid lahu fi imanina athara au yurithu fi qulubina taqwa, lakini pamoja na Ramadhani ikiisha hatuna athari yoyote kwenye imani yetu, wala haikukuza takwa yetu. Hakuna takwa iliyozidi baada ya Ramadhan, waliyadhu billah, wala hakuzidi imani yetu, na tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na huju wa na'tamir bait Allahi alharam, miongoni mwetu tunafanya hija na umra katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaqifu mawaqif al-iman, na tunasimama sehemu za iman, sehemu nzito katika ibada ya umra au ibada ya haji. Tahtazu laha alqulub, sehemu ambazo kwamba ukisimama nyoyo zatingisika, kwa sababu kuna matukio makubwa yalitokea uko Muzdalifa, uko Arafa, uko Mina. Katika zile sehemu unazosimama tahtazu laha alqulub, nyoyo zatingisika. Wa maa dhalik, lakini pamoja na hivyo, narji'u min hajjina, tunarudi kutoka haji au umra, walaysa fina min atharihi illa halqu shu'ur, wala hatuna katika athari isipokuwa kunyoa nyele tu. Ndio athari mtu alokuja nayo, amenyoa toka umra, amenyoa toka haji, lakini hakuna athari nyingine. Kwa sababu gani? Hatukupata ladha ya ibada ndani ya ibada ile, hatukupata furaha na utamu wa ibada. Tunarudi wala hatuna athari yoyote tuliokuja nayo wengi katika Waislamu, illa alhalqu shu'ur, katika kunyoa nyele zetu. Alaysa hadha hiya alwaqi'a au alhaqiqa? Ndugu zangu Waislamu, haya tunayoyazungumza sio mambo ya hakika yanayotokea, sio reality inayotokea katika maisha yetu baadhi ya Waislamu, kwamba tunasali hali hiyo, tunafunga hali hiyo, tunafanya ibada ya umra au haji hali hiyo, tunaisoma Qur'ani katika hali hiyo. Baada ya ibada ile hakuna kingine kilichozidi kwenye iman au athari yoyote katika ibada yetu. Kwa sababu gani? Faqadna ladhata al-ibada wa halawata at-ta'a wa ta'ama al-iman. Hii ndio sababu tumekosa ladha ya ibada kwenye ibada zetu, Tumekosa test, tumekosa utamu wa taa katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi huwa ni msiba mkubwa sana, tena msiba ulio mkubwa sana lao mtu aingie kwenye ibada kisha hafil chochote kwenye ibada, bali amesimama tu pale, amesimama kwenye sala haina khushu', swala ambayo kwamba ni kuinama na kuinuka tu, hafili chochote katika roho yake, katika moyo wake. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, tumekosa ladha ya ibada. Fa inna lilibadati ladha. Ndugu zangu Waislamu, ibada ina ladha, ibada ina utamu. Man dhaqaha azza alayhi, atakayeonja utamu wa ibada. Ukimwona mtu ana ladha ya ibada na ana furaha ya ibada na testi ya ibada au ya taa anayoyafanya, basi ujue huyo ameuonja utamu wa ibada. Azza alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala humnyenyua, Allah humfanya mtukufu mtu kama huyo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wajuilat qurratu aini fi salah, na kimefanywa kipumbazo cha macho yangu katika sala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anapokuwa na mambo yamemkaba, mambo yamemzidi, anaingia katika sala, anasikia raha, anasikia ladha katika ibada. Wa italatuhu sallallahu alayhi wasallam liqiyam al-layl dalilun lima tajiduhu fi salati min al-unsi was-surur bimunajati rabbih jalla wa ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake alikuwa akirefusha qiyamul layl mpaka akifura miguu yake yote. Kwa nini? Dalili hapa, kuna dalili kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipata kulingana na sala ile minal unsi, pumbao, yuwapumbana Allah subhanahu wa ta'ala, wasurur, ana furaha ndani ya ibada ile, bimunajati rabbih jalla wa ala, kwa kunong'ona na Allah subhanahu wa ta'ala. Asingerefusha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kiamu chake cha usiku isipokuwa yuwapata ladha katika ibada ile. Baka Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu inda mautih. Muadh bin Jabal wakati wa kufa kwake alilia sana. Alikuwa akiulizwa jambo gani la kuuliza ewe Muadh? Muadh akasema, innama abki ala dhama'il hawajir wa qiyami layli shita wa muzahamati alulama birrukabi fi hilaqi dhikri. Kwa nini? Kwa sababu yapata ladha alibada. Yuwafa, lakini yuwasema maneno haya, asema innama abki ala dhama'il hawajir, linaloniliza mimi kwa sababu kuanzia leo sitoweza kufunga wakati wa kiangazi, jua kali, joto kali. Kwake yeye yuwasikia ladha ya ibada kufunga vile. Wa qiyami leili shita, na kuanzia leo sitoweza kusimama qiyamu leili wakati wa baridi kali. Wa muzahamati ulama, na kuanzia leo sitoweza kukusanyika na maulama birrukabi fi hilaqi dhikri, katika kupiga goti kwenye hilaq, katika halaka za dhikri, katika halaka za ilmu. Kuanzia leo hangesema maneno haya ndugu zangu Waislamu, isipokuwa yuwajua ladha ya ibada. Yuwafa yuwasema maneno haya, kuanzia leo sitokaa katika halaka za ilmu, halaka za dhikri, kwa sababu naondoka kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo akasema Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, inna fi dunya janna man lam yadkhulha lam yadkhul jannata al-akhirah. Hapa duniani kuna pepo, asiyeingia kwenye pepo hiyo basi hatoingia na pepo ya kesho siku ya Kiyama. Akasema ala wa huwa al-iman wataladhudhu biibadati llah. Wa huwa al-iman, pepo yenyewe ni kuwa na iman na kuionea raha ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tujiulize sasa, je, tunapoingia katika ibada yoyote, aina ya ibada, twaionea raha ibada ile, au umekuja kuifanya ibada hiyo huna tu otherwise? Watu wameinuka enda kusali, ukoona haya na wewe ukainuka tu. Watu wanafanya kheri fulani, wewe hulitaki, lakini kulingana na watu sasa, ushawishi wa watu, lakini kwenye moyo wako huna testi yake, huna ladha ya ibada ile. Ndio akasema katika hii dunia kuna janna, ikiwa hukuingia kwenye janna hii, basi na janna ya Allah hutoingia. Al-iman, kwanza uwe na iman, wataladhudhu biibadati llah, na kuionea raha ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, abid mmoja katika wafanye ibada, wale waliokuwa wakifanya ibada wakisikia testi ya ibada, wakisikia utamu wa ibada, alisema inni adkhulu as-sala fa ahmilu hamma khuruji minha Wa yadhiqu sadri idha ariftu anni kharijun anha. Mimi naingia kwenye kusali, kwenye ibada ya sala, basi hubeba hamu ya kutotoka katika sala na husikia dhiki kwenye moyo wangu ikiwa nimehisi nimetoka kwenye sala. Husikia dhiki kwenye ibada yake akihisi tu kwamba mimi nimetoka mipaka, nimeingia katika mstari usiokuwa sawa, nimetoka kwenye ibada au nimemaliza ibada, huwa hana raha. Kwa sababu anapokuwa katika ibada, ndugu yangu Islam, husikia ladha, husikia tamu ya ibada au tamu ya iman. Kwa sababu sisi wengi wetu waliyadhu billah tumeikosa ladha al-ibada, ladha al-munajat, tumekosa ladha ya kumnongonea, ya kunong'ona na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa halawata taa, tumekosa furaha ya taa au ladha ya taa. Liannana irtakabna, miongoni mwa sababu kwa nini tumekosa ladha katika ibada zetu, liannana irtakabna adh-dhunuba wal maasi watasahalna fil atham. Miongoni mwa sababu kwamba sisi tumepandikizana kwenye madhambi, tumepapia ndani ya madhambi na maasi, na tukafanya kejeli au tukafanya jambo la kawaida fil athami, katika jambo la madhambi, tena hasa katika madhambi madogo. Tajarrana ala hududillah wantahakna maharim Allah wastahzana biamrillah. Wengi wetu tumekuwa washupavu na wajasiri kuvunja mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tumekuwa wajasiri au tumekuwa tunaingia katika maharim Allah, yale aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengi wetu tumekuwa tukifanya istihza na kejeli amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Na yoyote atakayowafikia, ukiona huna ladha katika ibada yako, husikii furaha na husikii halawa katika ibada yako, basi fabima kasabat, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, misiba yoyote na mitihani yoyote inayowafikia ni kwa sababu mumeyachuma wenyewe kwa mikono yenu. Kwa hivyo miongoni mwa sababu, ndugu zangu Waislamu, tumepapia na kuingia katika madhambi na maasiya, ndiyo tukakosa ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko kwenye ibada lakini hatusikii lolote, twangojea tumalize tu, na lau utarefusha basi itakuwa hatari siku hiyo. Suila Wahab ibn al-Wardi rahimahullahu ta'ala, aliulizwa Wahab ibn al-Wardi, mata yafqidu al-abdu ladhata al-ibada, wakati gani mja hukosa ladha ya ibada? Wakati gani? Yani wakati gani mwanadamu au muislam hukosa ladha ya ibada? Idha waka'a min al-ma'siyah au faragha minha. Je, hukosa ibada unapoingia kwenye maasi ya madhambi au unapomaliza madhambi yale? Qala rahimahullahu ta'ala, yafqidu ladhata al-ibada idha hamma bil ma'siyah, yani fakkara fiha. Mwanadamu au muislamu hukosa ladha ya ibada sio anapofanya maasi, anapomaliza maasi, la, idha hamma bil ma'siya, anapofikiria tu maasi, hakuna ibada utaifanya, hakuna ladha utaihisi kwenye moyo wako kwa sababu umefikiria maasi. Fa kaifa utakapoyafanya? Wewe umefikiria tu wakosa ladha ya ibada, kaif utakapoifanya maasi kama yale? Ndio Yahya ibn Muadh rahimahullahu ta'ala akasema, suqmul ajsadi bil auja bil amrad, magonjwa ya mwili, magonjwa ya mwili au kuumwa kwa mwili utokamana na magonjwa alionayo. Wasukmul qulubi bidhunub, na magonjwa ya moyo ni kwa sababu ya madhambi. Fakama la yajidu aljasadu ladhata at-ta'ami inda suqmihi wa maradhihi, fakadha alqalbu la yajidu halawata alibada ma'a adh-dhunub. Yahya ibn Muadh rahimahullahu ta'ala asema mwili unauma kulingana na yale maradhi ulionayo, na mwili hukosa ladha ya kula chakula kwa sababu ya maradhi na maumivu ulionayo. Hiyo ndo kawaida. Ukamsikia mtu sina ladha, sisikii testi ya kula kwa sababu anaumwa, basi vile vile moyo ndivyo ulivyo, hukosa ladha ya ibada kwa sababu ya madhambi. Kila unapojiona huna ladha katika ibada yako, basi jiangalie vizuri nafsi yako, jiangalie, jihisabu nafsi yako, kwa sababu ya madhambi yameingia katikati yake, ndio ukaikosa ladha ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Idha aradta hayata qalbik, ndugu yangu Muislam, utakapotaka Hayata qalbik, uhai wa moyo wako, wa ladhata ta'atik, na ladha ya taa ya ibada unayofanya. Fabtaid ani dhunubi saghiriha wa kabiriha, jiepushe na madhambi madogo na makubwa, ndiyo utaisikia ladha ya ibada. Fa innal maasi hijabun, kwa sababu maasi ni kizuizi, tamna'u min ash-shu'uri biladhati al-ibada, ndiyo chamzuia mtu kuhisi ladha ya ibada. Utakapoona wewe wasali, wafunga, watoa sadaqat, lakini huna ladha ya ibada ile unayofanya, basi ujue kuna maasi ndani yake, na hukuzuia ukaikosa kuhisi ile ibada unayofanya. Lima turithuhu min qaswatin, kwa sababu ibada ile au kwa sababu madhambi unayoyafanya hurithisha mtu kuwa na moyo mgumu, hurithisha mtu na kuwa na qaswa alqalb, moyo wa kususua umekuwa mgumu. Qala ahlul ilm ma daraba Allahu abdan biuqubatin a'zama min qaswati alqalb. Wasema wanavyuoni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajampa mwanadamu au mja wake adhabu iliyo kubwa sana kama kumpa moyo mgumu. Ni adhabu kubwa sana hiyo, kwamba moyo wako hakuingii kitu. Soma utakavyozisoma, zisome kwa njia utakayosoma, kwa sampuli utakavyosoma, lakini moyo ushakuwa mgumu, basi ujue ni katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ab'adul qulubi anillah alqalbu alqasi, moyo ambao kwamba ni mgumu, ambao moyo unaokaa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala ni ule moyo ambao kwamba ni mgumu. Ndugu yangu Muislamu, Abdullah ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala asema, idha arada an ya'rifa qalbuhu, man arada an ya'rifa qalbuhu falyarif min mawdhu'ain. Ukitaka kujua moyo wako ni mgumu au laini, moyo wako ni katika ile nyoyo iliyo laini au katika moyo iliyo migumu iliyosusua, utizame moyo wako kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, fi sala, unapoingia katika sala, vipi wasali, vipi wahisi sala ile, yale unayoyasema wamnongoneza Allah subhanahu wa ta'ala, wahisi vipi kwenye moyo wako? Ukiona ni kusali tu na kusubiri salamu ya imam, basi jitie shaka kwenye moyo wako. Jambo la pili, wa qira'atul Qur'an, na kuisoma Qur'an. Abdullah ibn Mubarak tabi'un asema, ukitaka kuangalia moyo wako utizame mambo haya. Je, inaposoma Qur'an wahisi vipi? Wasusua moyo wako watingishika, imani yazidi, au uko vile vile? Bal rana ala qulubihim. Katika mambo mawili haya ndugu yangu Muislam. Waqala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, wa kullama kathurat adh-dhunub ishtaddat al-wahsha, na kila madhambi yanapozidi, ukimwona mtu afanya madhambi nyingi, basi ishtaddat alwahsha, ndio yuwakaa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila unapozidi kufanya maasi, wahsha, upweke unakuzidi wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, ni hatari kama mtu ana miaka kadhaa yufanya ibada, hajawahi kujuta katika ibada, hajawahi kujuta katika sala iliyompita au katika ibada yoyote iliyompita, amekosa ladha ya ibada. Ndio Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akasema, idha lam tajid li'amalika taa. Sikiza maneno yalivyo mazito haya. Idha lam tajid li'amalika taa, ikiwa hupati kwenye mambo yako ya taa, kwenye ibada yako hupati haya. Kwanza, halawatan fi qalbik, wafanya ibada lakini husikii furaha katika moyo wako. Wanshirahan fi sadrik, na hukunjuliwi kifua chako, bado una dhiki tu kwenye kifua chako. Wa qurratan fi ainik, na kitulizo cha macho yako. Akwambia fattahim nafsak, ituhumu nafsi yako, itizame vizuri nafsi yako. Wafanya ibada lakini hupati mambo haya, huna ladha katika ibada ile, kifua chako hakikunjuliwi, huna qurratu ain, kitulizo cha macho katika ibada ile. Fattahim nafsaka fa inna amalaka madkhulun, kwa sababu matendo yako yameingiliwa na shetani. Iangalie vizuri nafsi yako, ituhumu nafsi yako, bila shaka matendo yako yameingiliwa na shetani. Fa inna Allaha ghafurun shakur, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe na ni ashakur, na yeye ni mwenye kutoa au ni mwenye kushukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini tumekosa ladha ya ibada? Kwa nini tumekosa tamu ya iman na tamu ya taa? Kwa sababu miongoni mwa sababu nyingine, yauma an tanafasna ala dunya washtaghalna biha wataqata'na liajliha fashtaghalna hatta fashtaghalna bidunyana hatta fi salatina wa ibadatina.
Miongoni mwa sababu nyingine kwa nini hatuna ladha ya ibada, kwa sababu tunashindana katika mambo ya dunia. Tumeingia katika mashindano ya kushindana katika mambo ya dunia, washtaghalna biha, tukashughulika na dunia tu, tukakatana na kutengana kwa sababu ya dunia. Fashtaghalna biduniana, tukashughulika na dunia. Basi kushughulika na dunia ile, hata fi salatina wa ibadatina, mpaka kwenye sala zetu ikawa hatusikii ladha ya ibada na tunazozifanya ibada zetu. Kwa nini? Kwa sababu dunia. Waifikiria dunia, yule kajenga hivi, wewe utajenga zaidi ya vile, huyu kafanya hivi na wewe utafanya zaidi ya hivi. Tushindane katika tu mambo ya kidunia. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa wallah mal faqru akhsha alaykum walakin akhsha an tubsata lakum ad-dunya. Mtume sallam alikuwa haogopei fukara, alfaqru kwetu sisi, aogopa tusije tukakunjuliwa hii dunia, tukashindana kwenye dunia kama walivyoshindana umma uliopita, tukaangamia kama walivyoangamia wao. Miongoni mwa sababu, ndugu zangu Waislamu, tumeingia kwenye dunia, tumeipaparikia dunia, tumeikumbatia dunia. Ndio wale watu wema walikuwa wakisema, Allahumma la taj'al ad-dunya fi qulubina, Allah usifanye dunia kwenye nyoyo zetu, lakini ifanye dunia fi aidina, katika mikono yetu. Kwa sababu kitu kikiwa mkononi ni rahisi kukiacha, lakini kikiwa moyo kina athir, ni kigumu kukitoa kwenye moyo wako. Kwenye mkono utakitupa tu. Wakisema hii dunia kwenye mikono, lakini isiwe dunia hii katika nyoyo zetu. Ndugu zangu Waislamu, leo utamuona Muislamu akwambia mimi nafanya ibada, nasali, nafanya khairi, natoa sadaka. Lengo si kutoa tu na kusali. Je, wahisi katika ibada hizo kwamba wafanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Akwambia mimi nafanya yote, lakini sihisi chochote kwenye moyo wangu, hahisi ladha wala halawa yoyote kwenye moyo wake. Basi ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa sababu zitakazokupelekea uhisi ibada, uhisi ladha ya ibada unayofanya, ibadatu sirr. Shikamana na ibada ya sirr. Ibadatu sirr, yaqulu sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Ibn Mas'ud, aliyopokea Imamu Ahmad, man taraka an-nadhara ila ma harrama Allah ibtighaa ma inda Allah azza wa jal aqaba Allah fi qalbihi halawata al-iman. Yoyote ambaye kwamba atajikataza, atajizuia na kutizama yaliyo haramu aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, na amekatazwa yale au amejikataza yale kwa kutaka yale yaliyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika radhi zake, basi Allah subhanahu wa ta'ala humfuatilizia mja kama huyo kumtilia halawata al-iman, katika utamu wa iman na utamu wa ladha katika ibada zake. Amejizuia na kutoangalia haramu. Wewe waweza fuatana na ndugu yako mkasimama mahali, kumbe yeye anapiga chabo kitambo huko, anaangalia haramu. Tena baadhi ya wengine aweza kuwa haramu ile ameiona peke yake, wenzake hawajaiona, mpaka akashtua baraza zima pale, benchi zima. Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu alimuuliza Rasulullah kuhusu kutizama kwa ghafla, nimeona ni haram lakini ghafla. Mtume sallam akamfundisha, ondosha macho yako, utakaporegea basi wewe ulikusudia. Jicho la kwanza Allah anakusamehe, umeona kwa ghafla, hukukusudia. Lakini kule kusema ukitizama, msemo baadhi ya wengine usema hivyo, ukitizama tizama tena, uko kutizama tena sasa ndio kwenye hatari. Au ukawaangalia wenzako hawajaiona haramu ile, ukawatia kwenye haramu ile kwa kuangalia. Ndugu yangu Muislam, shikamana na ibada ya sir, ambayo min ibadati sir alkaffu anin nadhari alharam. Miongoni mwa ibada ya sirri ni mtu kujizuia na kutoangalia haram. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Mujahid rahimahullahu ta'ala, ghaddu albasar an maharimillah yurithu hubba Allah. Mtu kutotizama yaliyo haramu ambayo hukupelekea kuangalia haramu ukakosa ladha ya ibada. Wewe watoka kukaa kwenye musalsal waangalia mambo ya haramu kwenye simu au kwenye TV popote, kisha pale pale wasikia kad qamati sala, waingia kwenye sala. Nini utahisi kwenye ibada ile? Asema Mujahid rahimahullahu ta'ala, fumba jicho lako, kuangusha macho yako na kutoangalia haram, yurithu hubba Allah, hurithisha mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, al-basar huwa bawabatu al-kubra ila al-qalb. Kutizama haram ndiyo geti kubwa ya moyo, Huu moyo kabla haujawaza chochote, macho ndio inapeleka message kwanza. Ushatizama, ushafikiria, ndio sasa moyo unapanga, lau nitafanya hivi, lau nitafanya hivi, lau nitampata, lau nitafanya hivi. Nini kimeanza? Macho ulitizama haramu ile, ikafikisha habari kwenye moyo. Ndio akasema Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, ndio bawaba, ndio geti kubwa kwanza ya kuwasiliana na moyo. Ndugu yangu Islam, miongoni mwa mambo yatakayokusaidia au yatakayotusaidia katika kupata ladha ya ibada, al-iktharu minan nawafil, kithirisha mambo ya sunna, sunna za sala, sunna za kufunga, sunna za sadaqa. At-ta'ammulu fi siyari salihin. Jambo lingine, zingatia sana mwenendo wa watu wema, salafu salih waliotangulia, vipi walikuwa. Ikiwa mtu aweza kupitwa na swala ya jamaa, akasema Hatim al-Hatim al-Asammi alipitwa na sala ya jamaa, akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wakaja watu kumpa pole, kwa nini leo kapitwa na sala ya jamaa? Sala moja si haijaisha, bimaana atasali lakini imempita jamaa. Akasema nyinyi mliokuja kunipa pole ni watu kidogo sana. Lau ningefiliwa na mtoto wangu au mtu wangu wa nyumbani, kijiji kizima kingekuja kunipa pole. Basi kupitwa na sala kwangu mimi ni kubwa zaidi kuliko kufa mtoto wangu. Kule kufa kwa mwanawe na familia yake kwake ni jambo rahisi, ni jambo dogo, lakini kule kupitwa na ibada, wakawa watu wanajuta kwa kupitwa na ibada. Kwa hivyo at-ta'ammulu fi siyari salihin, qira'atul Qur'an, soma sana Qur'an, wa tadabburu maanihi, na uangalie maana yake, uzingatie maana ya Qur'an. Majalisu dhikr, kithirisha kukaa katika vikao vya khairi, wa halaqati alilm, na halaka za ilm, ukupelekea ukaipata ladhat alibada. Al-ikhlas, shikamana na ikhlas, mkusudie Allah subhanahu wa ta'ala kwenye matendo yako. Ndio Yusuf jambo lilomuokoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yusuf alikuwa na ikhlas. Qala Allah ta'ala, kadhalika linasrif anhu as-su' wal fahsha. Allah alimuondoshea. Kwa nini? Alikuwaje Yusuf? Innahu min ibadina almukhlasin, alikuwa katika wale waja wetu ambao kwamba walikuwa na ikhlas. Hizi ni baadhi ya sababu ndugu zangu Waislamu, mpaka leo tumeingia katika ibada lakini tunakosa ladha, hatuna hamu na ibada. Wasubiri wakati gani itaisha uondoke, urudi katika dunia, urudi katika mambo yako. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma astir uyubana waghfir dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma akrimna wa la tuhinna wa'tina wa la tahrimna wa zidna wa la tanqusna warhamna wala tu'adhibna warhamna wala tu'adhibna. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta jami'i almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin.